Maisha ya shida sana. Kimfano tunakula asubuhi kama andazi moja, siku tunakaa asubuhi kama hamna kitu, tunakaa hadi jioni. Jioni kama hatujapata, kama tumepata unga wetu robo, tunapika uji tunakunywa.
Tukilala vitanda vinatuvujia, afu chini panaloa, tunamwagia michanga.
Leo asubuhi tumekula maandazi mawili mawili tu, ndo basi mpaka usiku. Siku kama hamna, tunakaa mpaka asubuhi.
Mnakaa mpaka asubuhi. Ndio.
Tukienda kwa wenzetu kuangalia TV wanatufukuza, wanatuambia si mnachafua humu ndani, wanatuongopea tumefanya kosa.
Wanawaambiaje?
Si tunakaa kimya tu, wasaidie kujenga nyumba niniu, watusaidie vyakula, mavazi na vitu vingine.
Unaona maisha mnayopitia hapa nyumbani? Unaona? Yamekufundisha nini haswa?
Amenifundisha nipambane zaidi na masomo, niwe na uwezo wa juu.
Juu. Lakini akae hapo. Na mwingine yuko wapi yule wa kike? Njoo hapa dada. Dada Njuli. Kaa hapa, kaa hapa. Hapa. Oh. Mtazamaji wa DTV, niko na familia hapa. Familia ya mama yetu, wajukuu wa bibi yangu. Huyu ni mjukuu, nadhani ni mjukuu mkubwa. Unaitwa nani?
Fahadi Kesi.
Fahadi?
Kesi.
Una miaka mingapi?
Miaka 14.
14. Unasoma darasa la ngapi?
La sita.
Darasa la sita. Unapendaga somo gani shuleni?
Napendaga somo la Kiingereza.
Kiingereza? Unajua Kiingereza?
Kiingereza kwa kuelewa sikielewi sana.
Ongea kidogo. Au tutapotezana.
Tutapotezana.
Vipi shuleni? Masomo yako unapata juu alama za juu kidogo? Unakuwa mtu wangapi shuleni?
Nakuwaga kama hivi mtu wa 16 au 27.
Unajitahidi kusoma?
Najitahidi.
Kweli? Unatamanigi kuwa nani ukiwa mkubwa?
Najitamanigi kuwa mtetezi wa taifa.
Kivipi mtetezi wa taifa?
Kama mwanajeshi.
Unatamani kuwa mwanajeshi?
Au polisi.
Kwa nini unatamani kuwa mwanajeshi au polisi?
Natamani yani niwe nalitetea taifa langu.
Unalipenda sana taifa lako la Tanzania? I say. Imekuvutia sana? Ni nani ambaye ulimuona mwanajeshi au polisi ukasema huyu mtu amenivutia mimi kuwa mwanajeshi?
Kama Arnold.
Arnold nini?
Arnold Schwarzenegger.
Ah, wewe. Kwenye movie jamani ndo anatuletea kweli live. Yule si anaigiza?
Yani kuigiza ndo analeta kama mfano yani.
Ah, atakulitetea taifa. Haya bwana. Vipi maisha hapa nyumbani unaonaje?
Maisha ya nyumbani ndo kama hivyo hapa. Tunaweza tukapata au tusipate chakula.
Kuna wakati mnashinda na njaa?
Upo wakati huo.
Kama leo tangia asubuhi mmekula nini na nini?
Tumekula kama hivyo mandazi. Basi.
Mpaka sasa hivi. Ndio nimekuta mnatengeneza mapapai ile. I say. Na kulala ndani kupoje?
Ndani? Kama hivyo kitanda chenyewe ndio hivyo, tumepanga miti twalala.
Mnalala. Na mnalala wewe wangapi chumbani kwenu ni kitanda chenu mnalala wangapi?
Twalala wawili wawili.
Wewe unalala nani?
Mimi nalala na bibi yangu. Huyu hapa analala na huyu, huyu hapa analala na mama kule.
Kwa mnajigawanya. I say. Unaona maisha mnayopitia hapa nyumbani? Unaona. Yamekufundisha nini haswa?
Amenifundisha nipambane zaidi na masomo, niwe na uwezo wa juu.
Upambane zaidi na masomo, una uwezo wa juu. Hadi uweze kuisaidia familia yako, si ndio? Vizuri sana, nipe 5. Mimi nakubali sana ndugu yangu. Mimi naamini Mungu atakusimamia kwa kila nia yako, sawa? Unaendaga msikitini?
Msikitini naendaga.
Unaendaga msikitini? Usisahau pia kumwomba Mungu akutoe kwenye hii hali hii, akuvushe akuweke kwenye hali nyingine, sawa? Sawa? Haya, unawaambia nini watu wanaokutazama hapa kupitia DTV? Wakusaidie nini au waisaidie nini familia yako?
Watusaidie kama hivi kutujengea hapa na madaftari, ni fomu kama hivyo hatuna. Tukienda shule tunapata hivyo changamoto.
Changamoto gani?
Kama hivi, kama hapa nyumbani tunaweza tukaenda shule bila hela na tukirudi hatukuti kitu. Hivyo twavumilia tu. Basi.
Poleni sana.
Asante.
Aya, maana kwa unaambia hapa akusaidie masuala ya shule. Uniform kwani hauna?
Uniform nayo lakini ndio ipo hivyo hivyo.
Yaani tangia mwaka gani hiyo uniform?
Uniform tokea mwaka jana sijui hivi.
Tangia darasa la ngapi unayo?
Tokea nipo darasa la 5.
La 5 mpaka leo la 6. Unayo uniform hiyo hiyo? Begi la shule?
Begi nalo tokea darasa la 5.
Darasa la 5. Viatu?
Viatu hivyo ndo tokea la kwanza mpaka la kwanza. Tokea la 4.
Tokea la 4 mpaka sasa hivi la 5.
La 6.
La 6. Miaka miwili kiatu unasoma nacho. Mtihani mkubwa sana. Wewe ambaye unabadilishia mwanao kila baada ya miezi miwili au kila baada ya siku 15 mtoto wako kiatu, jua kuna familia ambayo inapiga miaka 3 au miaka 2 kiatu hiki kimoja anaenda nacho shuleni. Kwa kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wewe ambaye amekubariki uhai, amekubariki pesa, amekubariki maisha mazuri. Kikubwa ukipata nafasi ya kusaidia watu wenye changamoto kama hawa, wasaidie ndugu yangu. Mtoto mdogo kama huyu anasema mimi najituma sana kwenye elimu, imradi tu niweze kusaidia familia yangu. Hanihitaji msaada, wanahitaji wakae sehemu nzuri, wanahitaji siku moja waishi maisha ambayo wanaishi kama wenzao. Mvua zilikuwa zinanyesha sana Dar es Salaam. Hapa ndani mko mnaishije?
Ndani tulikuwa tunaishi hivyo hivyo, kaa kukunja twakunja, ka sehemu twaziba.
Mnaziba.
Mradi tupate pa kuishi tu, pa kujistiri.
Kujistiri. Maji yalikuwa yanaingia juu na chini.
Kuingia alikuwa anaingia.
Juu na chini. Juu kuna vuja, chini na hapa simpo bondeni, maji yanateremka.
Yateremka.
Aisee. Kwa hiyo ni changamoto. Aisee. Haya bwana. La mwisho la kuambia watu? La mwisho la kuambia watu?
Watu hapa wanatudharau tu, wanasema sijui na nini, yani kama hivi ukienda ukaa kwao wanakutimua.
Wanakuambiaje?
Wanakuambia unachafua. Fujo.
Unadharaulika.
Yani kitu hajakifanya, wanakuambia umefanya.
Aisee. Pole bwana. Yote mimi naamini ni hali duni ya maisha yenu ndio yanawafanya kuwa hivi, si ndio? Si ndio hiyo sababu unaijua? Kwa maana mngekuwa na pesa watu wangemheshimu, si ndio? Basi naamini watu wanaomitazama hapa watamipa heshima, mtaheshimika tena kwa jamii, sawa? Sawa. Kikubwa cha kuambia watu wamesaidia zaidi, sawa? Sawa. Mtazamaji wa DTV, niko naongea na ndugu yangu hapa, ameongea maneno mengi ya busara, anasema wanadharaulika, jambo hawajafanya wao, lakini wanaambiwa wamefanya. Wakienda sehemu wakikaa kwa watu wanaambiwa wanachafua waondoke, lakini ndo mitihani ya wanadamu, ndivyo tulivyo, wanadamu ndivyo tulivyo, kwa tunajifunza kutokana na makosa haya. Sogea huku niongee na, sogea hivi, niongee na ndugu yako tena mwingine. Sogea hapa mtoto. Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Kesi.
Unasoma darasa la ngapi?
La 4.
La 4. Wewe unaonesha mtundu sana wewe. Unakuwaga ngapi kwenye mtihani?
Nakuaga wa 20 au 16.
We, muongo. Kweli? Nimuulize mwalimu? Kweli? Unasoma, unapenda somo gani sana shuleni?
Sayansi na uraia.
Kwa nini unapenda sayansi?
Inafundisha.
Inafundisha nini? Angalia basi mbele, inafundisha nini?
Inafundisha tusiokote vitu visivyooshwa na matunda yasiyooshwa. Tukiokota inabidi tukayaoshe ndo tule.
Perfect, nipe 5. Yeah, Haya bwana. Vipi uniform zako za shuleni? Mbona hiyo uko nayo mpaka sasa hivi? Si uniform ya shule hii?
Nazo mbili.
Unazo mbili. Kuna hii afu kuna nyingine. Aisee, haya bwana, hongera. Unatamani ukiwa mkubwa unatamani kuwa nani?
Daktari.
Kwa nini unatamani kuwa daktari?
Kwa sababu niwahudumie watu walio wanaumwa na walio kimfano wamenaniliu,
Wamefanyaje?
Kimfano wameumia vidonda vikubwa, Niwasaidie.
Unapenda sana kusaidia watu eh? Sawa eh? Na hivyo vyote uliufanikisha unatakiwa ujue ufanye nini haswa? Hivyo vyote ukitaka kufanikisha mpaka uwe daktari atakiwa ufanye nini?
Nisome kwa bidii, niongeze bidii zaidi.
Bidii zaidi. Naamini utaongeza, sawa eh? Mimi natamani siku moja uje unitibu, sawa?
Haya.
Sawa eh? Na sikio nikija hospitalini unikumbushe, kaka ulikuja kunihoji nikwambia nitakuwa daktari, sasa nimekuwa daktari, sawa? Sawa eh? Naamini nakuombea Mungu atakufanikisha na ndoto zako zitatimia, sawa eh? Unamwombaga Mwenyezi Mungu? Unamwombaga? Hebu nihadisie maisha mnayoishi hapa nyumbani. Ni maisha aina gani?
Maisha ya shida sana. Kimfano tunakula asubuhi kama andazi moja, siku tunakaa asubuhi kama hamna kitu, tunakaa hadi jioni. Jioni kama hatujapata, kama tumepata unga wetu robo, tunapika uji tunakunywa.
Kuna wakati mnakosa kabisa? Mnaendaga unakuwa amri kabisa. Kama leo umekula nini?
Leo asubuhi tumekula maandazi mawili mawili tu, ndo basi mpaka usiku. Siku kama hamna tunakaa mpaka asubuhi.
Mnakaa mpaka asubuhi. Aisee, kwa maana sasa hivi mnakula mapapai ili mpoze njaa. Aisee. Haya bana, ukitamani watu wakusaidie hapa nyumbani, wasaidie nini haswa?
Wasaidie kujenga nyumba, niniu, watusaidie vyakula, mavazi na vitu vingine.
Na vitu vingine. Aisee. Haya bana, mtazamaji wa DTV, nadhani mtoto amejielezea vizuri vizuri sana. Ndoto yake anasema ataongeza juhudi juu na chini, imradi tu siku moja hawe kuwa daktari. Anapenda kusaidia watu, naamini hata sisi ambao tutaisapoti hii familia, tutasapoti malezi bora, tutasapoti maisha mazuri. Ipo siku huyu mtoto atakuja kututibu tukiwa uko hospitalini. Naamini tukimkazania huyu ambaye anasoma sasa hivi masomo ya sayansi na anakwambia anapenda sayansi kwa sababu inamfundisha kujiweka safi na kuishi kwenye maisha ambayo ni mazuri zaidi. Kuna kusi mtazamaji wa DTV, tuisupport hii familia. Anatamani siku moja aishi maisha mazuri. Unatamani nini hasa hapa nyumbani kwenu? Uishi maisha mazuri eh? Uishi kama wenzako. Mwe mna nyumba, mkae sehemu nzuri. Ndio eh?
Tukienda kwa wenzetu kuangalia TV wanatufukuza.
Wanawaambiaje?
Wanatuambia si mnachafua mundani, wanatuongopea tumefanya kosa. Si tunakaa kimya tu.
Sasa waga inakuumiza sana. Sasa haya bana, naamini tukiwatengenezea nyumba, tukiwekea kila kitu na TV tutawekea, sawa? Mtakuwa mnaangalia kwenu, hamna kwenda kwa watu, sawa? Haya sawa, basi nenda niongee na ndugu yako mwingine, sawa eh? Haya. Hata tunaitwa nani?
Hamza.
Hamza. Una miaka mingapi? Miaka mingapi?
Sijui.
Hujui miaka yako? Unasoma darasa la ngapi?
Chekechea.
Basi Hamza, geukia huku watu wakuone, sawa? Umependeza na nguo yako eh? Saa, unajua kusoma saa? Hujui? Lakini unapenda saa. Shuleni unapendaga somo gani? Shuleni?
Dini.
Somo la dini. Unapendaga? Unaendaga madrasa? Chuo unaendaga chuo? Uko nani sura gani?
Alifu.
Alifu. Hebu nisomee kidogo.
Alifu. B, T, C, J, H, D, Z, Z.
Umemaliza? Umemaliza? Au ndo bado unaendelea?
Z.
Bado hujamaliza, lakini alifu yenyewe kujifundisha, si ndio? Si ndio? Haya sawa. Hebu nihadisie maisha mnaishi hapa nyumbani. Maisha yana gani? Maisha gani mnaishi hapa nyumbani?
Hapa tukilala vitanda vinatuvujia. Afu chini panaloa, tunamwagia michanga.
Ndio maisha mnaishi hapa nyumbani. Mkilala vitanda vinavuja, mnaloana, chini kuna loana pia, si ndio? Kama ukipata watu kuambia wakusaidie, utatamani wakusaidie nini mtoto mzuri?
Wanisaidie chakula.
Na nini? Chakula tu. Aya bwana, tangia asubuhi leo umekula nini?
Mandazi.
Hujala tena mpaka sasa hivi.
Ni zaidi yale mapapai tu nimekuta hata sasa hivi ndio mnatengeneza mle, si ndio? Haya, sawa, asante mtoto mzuri, sawa eh? Ujifundishe elimu ya dini na shuleni pia usome, sawa eh? Sawa eh? Na sijui unataka kuwa shehe, unataka kuwa shehe? Unataka kuwa shehe? Haya, ujitahidi kusoma, sawa eh? Haya, hapa na binti. Njoo njoo mtoto mzuri tukae hapa. Jamani, binti wetu. Unaitwa nani?
Sofia.
Sofia, una miaka mingapi?
Minne.
Miaka 4. Unasoma darasa la ngapi?
Chekechea.
Chekechea. Kaa hapa bana Sofia. Kaa mtoto mzuri Sofia. Unasoma chekechea eh? Ehe, shuleni unapendaga somo gani?
La dini.
Nini?
La dini.
Somo la dini naye. Kwa nini unapenda somo la dini? Eh? Sofia. Somo la dini unaendaga chuo? Eh, uko sura gani?
Alif Silai.
Alifu? Alif Siladi. Ehe, hebu nisomee kidogo. Jamani, kasahau mtoto mzuri. Ehe, hivi maisha hapa nyumbani unaona mazuri mabaya?
Mazuri.
Mazuri. Maskini kwako mazuri eh? Jamani. Ahe, tangia asubuhi umekula nini leo?
Mandazi.
Umekula mandazi. Na mpaka sasa hivi hujala chochote. Aisee, pole sana. Baba yuko wapi?
Katoka.
Ametoka. Kuna wakati njaa inakuuma sana. Waga unamwambiaga nini hasa mama yako? Mtazamaji wa DTV, huyu ni mtoto wa mwisho kabisa kwa hata kujielezea kidogo aelewe, lakini nimekupa nafasi ya kuwaona watoto wote hapa na kila mtu tumeongea naye hapa umemuona. Sasa hivi kilichobakia ni kwenda kutembezwa kwenye hii nyumba kuona mazingira yote au ndani alipo, watu wanaishije na kila kitu kuoneshe ndani, kila kitu atanitembeza mama mtu hapa atanionyesha mazingira, au kaka mtu au watoto atanionyesha wapi ambapo wanalala, kila kitu tutaona hapa ndani. Lakini kikubwa mtazamaji, na kusi endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment hapa hapa kupitia DTV. Takuonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho mazingira hii nyumba ambapo wanaishi hii familia. Endelea kuwa nami, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Saka, behind the camera ni kwa Joseph Safi. Until the next time.